Binafsi mimi nilikuja mapema toka saa 4, sijawahi kuja dabi yoyote ya Kariakoo nikaja asubuhi. Ila nimekuja kimkakati kuja kufanya ukaguzi kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Wamepokeaje hii? Watakuja ama watasubiri ripoti kwa Simba Sports? Lakini nimekuja nimeona kweli watu wa Simba, watu wa mpira. Nimefika nimewakuta hapa wakiwa wamechanganyika na upande wa pili wa nyuma mwiko wazee wa hatuchezi ng'oo. Wao wamejaa hapa wakiwa wanasherehekea tarehe 25 na wakisema wao wameukomboa mpira. Mpira wa Tanzania unabebwa na Simba tu. Wallace Karia anapata mafanikio kwenye taifa hili kwa ajili ya Simba. Kama Simba ameshindwa kubeba mpira huu, Karia asingesifiwa leo hii. Au wamesema kwamba Simba wakarobo baada ya kucheza fainali ya shirikisho. Sasa hizi wako wapi? Maana Simba ndio wanabeba mpira wa Tanzania. Wewe unaongoza ligi, umechukua ubingwa mara 6, Ligi NBC Premier League mara 3, FA mara 3. Leo unaandamana bodi ya ligi jiuzuru, au waliokupa ubingwa mara 6 kweli? Sisi ambao tumekosa ubingwa misimu mara zote 6 hizo. Na hatuongozi ligi, hatuandamani. Maana hao sio watu wa mpira, wake washazoea mipango mipango ili mradi wawe mabingwa. Ndio maana sisi kwa sababu watu wa mpira tumekaa kimya, tarehe imebadilishwa, hakuna sababu yoyote, lakini tumekaa kimya. Na leo umeona viongozi wetu wameposti mchana wanaleta timu, manake kuna sehemu imetumia nguvu kubwa ili timu ije uwanjani. Naamini kuna watu wameniuliza kuhusu waamuzi, kwa nini wametoka Afrika Magharibi. Naamini wao kama shirikisho wameona aibu kwenye hili, wakaamua kuleta waamuzi kutoka Afrika Magharibi. Lengo lao labda kuwapoza Simba kuja kucheza mchezo. Simba wameamua tu walete timu waje kucheza mechi, lakini Simba hawajajiandaa nje ya uwanja. Simba wamejiandaa ndani ya uwanja. Ndio maana hata jana hawakuja kufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa. Wao wamekuja na magari madogo madogo hapa. Sijui wanaogopa nini. Nyie ndio wenyeji mnakuja na vikosta ili mnaogopa nini? Yaani wao muda wote wanawaza shiriki. Chezeni mpira. Sasa leo tunataka tuone shiriki na mpira nini kinapata matokeo. Si binafsi tunachokiamini, hata mimi binafsi nisingekuja Benjamin Mkapa kama mwamuzi angekuwa Arajiga, mwamuzi angekuwa Kayoko, au angekuwa sijui nani huyo, si Frank Komba, si angekuwa nao au Elisasi, nisingekanyaga hapa. Kama wameweza kushindikiza wenye bodi yao wajiuzuru, watashindwa kwenda kumwambia mwamuzi tupe matokeo tuchukue ubingwa. Yaani nyuma mwiko msimu huu wanatumia nguvu ili wapate ubingwa. Injinia anatafuta kichaka cha kujifichia kwa sababu kashindwa kutimiza matakwa ya wanachama wake aliyowaahidi. Uwanja hakuna. Sawa, mabadiliko aliyosema anakamilika fasta mpaka leo kimya. Sawa, anawasajili kadi za mashabiki, anawaambia kadi za wanachama. Ina maana wao watakuja watajaji. Na maana anatengeneza nguvu ili mradi wapate ubingwa, ili apate sehemu ya kujifichia. Na wao wamekubali kuingia kwenye mfumo huo, wanaenda kwenye bwawa lao pale, wanaandamana, wanachapisha tiketi hatuchezi. Jajini maendeleo ya timu yenu. Mmeshindwa kufanikiwa kimataifa wakati mliambiwa mnaenda nusu fainali au fainali. Leo mnaishia makundi, mtu anatumia nguvu hapo kupiga matenganyasi ili apate ubingwa, na nyinyi mnaingia kwenye mfumo mnachapisha t-shirt hatuchezi. Lakini angalia Simba, tarehe imebadilishwa kutoka 15 kwenda 25, chini hakuna maelezo. Wametoa 15 kwenda 25. Tujiulize, ile tarehe 15 walipanga Simba au walipanga nyuma mwiko au walipanga bodi ya ligi? Hawa makustaajabu ya Musa hapo hapo naiona ya Firauni. Alopanga tarehe baadaye kasimamishwa. Mwenyekiti wake kawasilisha barua kwamba kajiuzuru. Haya, hiyo shughuli anaisimamia nani? Lakini yote kwa yote, sisi Simba watu wa mpira tumefunika kombe, mwanaharamu apite. Tunaleta timu, tukutane Benjamin Mkapa. Hata tukiwa mashabiki 100 wa Simba tunatosha sana kuwakilisha mashabiki wenzetu wote waliokuwepo ndani ya Tanzania na waliokuwepo nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi tunatosha kuwawakilisha siku ya leo. Umeona bwana? Lakini haikuwa dhamira yetu kuja mashabiki 100 wala 15. Lakini yote kwa yote shirikisho litakuwa lijitathmini mifumo ya kutumia nguvu. Mtu kakaa nyumbani kwake anapiga simu huko ili kuharibu mechi. Huyu mtu sisi tunataka tumjue. Lakini mpaka leo wachambuzi hamujaji, waandishi wa habari hamujaji. Ally Kamwe katoka wazi akisema tumetoka kwenye kikao ndani kuna kigogo wa serikali. Bora angesema bodi ya ligi. Angesema yule kigogo yuko TFF, angesema yule kigogo yuko Simba au yuko Azamu. Sisi tungetaka tujadili tumjue, lakini kasema kigogo wa serikali, manake mwenye nchi hii. Umeona bwana? Huyo mtu manake anamjua lakini hakumtaja. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaomba viongozi wetu wa TFF msimu ujao, sasa wanachukua fomu wanaenda kwenye uchaguzi mwezi wa 8. Mtakaochukua fomu mmepata uongozi, muhakikishe hiki kinachotokea leo ni aibu kwenye taifa letu. Dabi ya Tanzania haikuchukuliwa hivyo. Tunaambiwa dabi ya 4 sawa barani Afrika, lakini inaweza kawa dabi ya 24 kwa mwelekeo huu tunakoelekea. Sasa mashabiki mpaka sasa hivi hawa dabi uwanja 60,000 hautojaa huu leo, sababu hata nyuma mwiko wapo baadhi yao hawatokuja kwa sababu kuna watu wanatoka mikoani, kuna watu wanatoka nje ya nchi. Mtu anajua mpaka leo Simba wako kimya, pengine hawaleti timu. Nitumie gharama yangu nije Tanzania au nitumie gharama yangu nije Dar es Salaam kutoka Arusha, si kutoka wapi, napata hasara. Ila wale kindakindaki popote itakavyokuwa mimi naenda, ndio wao waliokuja, lakini asilimia kubwa ungeona mabasi. Kuna mabasi pale? Kuna basi hata moja umeona pale? Kwa nini? Maana yake binafsi alokuja kaja na nauli yake peke yake, mimi kama mimi nimejitolea, lakini sio kawaida tulivyozoea dabi. Kwa hiyo viongozi wa shirikisho, bodi ya ligi wajitathmini. Sio timu moja inakaa inatia ambushi na nyinyi mnakubali. Hakuna mpira huo duniani. Wameenda kwenye mahakama ya dunia kasi, wamerudishwa nyumbani spidi. Wameamua kutikiza miembe na mikorosho. Imekamilika, matunda yote yako chini saizi wanakula.
Sisi tumekubali, tumeleta timu, lakini naamini waamuzi wametoka nje ya nchi na hii ni fainali yetu ya pili. Tulicheza 2021 kule Lake Tanganyika, Kigoma tukachukua kombe. Hii fainali ya pili inajirudia msimu huu 2025. Naamini waamuzi kwa mara ya kwanza wametoka Afrika Magharibi. Simba ndio mwenye kanuni ya kuweka rekodi mpya na rekodi ya kwanza. Naamini hili kombe ni jipya na Simba naamini leo watapata matokeo na ubingwa tutakabidhiwa hapa. Wao wawe 50,000, wawe 40,000, sisi tuwe watu 10 tu. Tunashangilia mpaka kwenye pichi. Yaani mechi kisha mpaka kwenye pichi, kombe tunalichukua pale, tunaenda kutamba nalo Msimbazi.